Ria ni mwanangu, unagombana na nani tena asubuhi yote hii? Unajua huko nilikotoka kwanza nimevurugwa. Baba yako yaani na hawa ndugu zake wataniua. Huu mwaka sijui kama hata utaenda vizuri, kwa sababu baba yako amenikalia kooni, sijapata kuona. Kila ninachokisema baba yako anipi umuhimu wowote, halafu nakusikia tena wewe mwanangu huku unagombana. Ni nini shida Rian? Mama yako hapa nilipo, nipo sehemu mbaya.
Yaani mama, mimi baba simuelewi sasa hivi, wala sitaki kujishughulisha kuhusiana na masuala ya yule mzee. Yeye anachokiona ni sawa kwake, yeye akifanye tu. Lakini mama, mimi ninachokiangalia mimi ni mimi mwenyewe. Mama, hapa ninapozungumza nilikuwa namwambia huyo msichana anipatie gari. Nimemwita mtu ambaye anatakiwa anielekeze. Jesse anajua kuendesha, na ndio maana dadi amempa, na mimi nataka nijue kuendesha. Naona tu amechukua funguo na kuondoka. Ina maana yeye ndo anaona umuhimu sana wa kulitumia hilo gari kuliko mimi. Yaani namsubiri dadi leo aje.
Nikwambie kitu mwanangu, huku tunakoelekea hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kutusikiliza. Sijui kama unanielewa. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kutusikiliza kwa sasa. Yaani tunaonekana ni kama watu ambao tumekuja kuanzisha vita. Tunaonekana kama sisi ni watu ambao ni wahalifu. Tunaonekana ni kama watu ambao sijui hata nisemeje. Mwanangu, tunachotakiwa sasa hivi ni kutulia, kwa sababu huko tunakoelekea yule mzee zile nywele zitazidi kung'oka na anaweza atakatufukuza huku nyumbani.
Kutufukuza? Kwa nini atufukuze? Tumekosa nini? Yeye ndio mwenye makosa, ana upendeleo. Favoritism inatawala katika damu yake. Yaani kale katoto kamekuja tu juzi, ameshampatia na gari na kila kitu. Mimi hakuna hata mtu ambaye amegeuka wala kuniangalia. Alafu niogope? Mama, utaogopa wewe. Mimi simwogopi yule mzee hata kidogo. Kama nywele zitang'oka, wacha zing'oke zaidi na ziende zinapoelekea. Lakini hata nifanyia mimi vitu vya ajabu. Nimechoka na vitu vyake vya ajabu. Siko tayari kuweza kumvumilia katika vitu vya ajabu ambavyo anavyovifanya.
Kwa sababu wewe usikiagi unachoambiwa, kitakachokupata cha kukupata mimi sihusiki, kwa sababu nimeshaona yaani kuna watu wako tayari mimi niweze kuondoka huku nyumbani. Kwa hiyo inabidi nianze kupanga mikakati ya kuweza kupambana nao kwanza. Sasa wewe kitakapokukuta usije huko mami, mami sijui nini nini. No, sitaki. Unajua kaka yangu, nimekaa nikawaza. Unajua tumekaa sana huku mjini. Sasa ninachokitaka kaka yangu ni kuweza kwenda kule nyumbani nikapate kumwangalia mama anaendeleaje. Mimi nitakuacha katika biashara, nitakuacha kama msimamizi. Nitaongea na bosi wangu yule, alafu nimwambie kwamba nakuacha kama msimamizi kwa sababu ndo mtu ninayekuamini. Kaka yangu, siendekeze mapenzi, mkono zembe, wacha mtu asije akakulagai, maanake wanawake huku mjini wanalagai sana. Ukaja nikakuta umeshamuonga hata vipesa vya baya watu, utakuwa makini. Yaani Ana, unazungumza kama vile unijui na story vizuri. Kwa shida ambazo nimepitia, kwa hekaheka ambazo nimekutana nazo, unafikiri kweli mimi naweza kufanya kitu kama hicho? Mimi naiheshimu sana hii kazi. Kuna mahali ambapo imetutoa na kwa kweli imetufanya sisi tukathaminika na tukaweza kujitegemea hapa mjini. Bila hii kazi, maana yake tusingekuwa hapa tulipo leo. Dada yangu, siwezi kufanya uzembe, lakini pia kwenda nyumbani ni kitu kizuri, kwa sababu utapata kwenda kumjulia hali mama yetu na kujua anaendeleaje. Kakaangu, watu wanabadilika. Unaweza ukapata mwanamke akakushika vizuri, ukaanza kusema na pesa zote chukua, na hata ba ukamuuzia, kumbe ba hata sio ya kwetu. Mambo yanabadilika kakaangu, ndio maana nikakwambia. Na mwanaume kubadilika kwake ni muda na wakati wowote. Na story najua tabu ulizopitia, najua heka heka tulipotoka, lakini pia niseme tu kwamba nimekwambia hivyo sio kwamba eti nataka nikupangie kakaangu wala nini. Nataka kukuonyesha kwamba mimi nakuamini wewe, lakini wewe usiniangushe. Usijali kuhusiana na hilo dada yangu, kila kitu kitakuwa sawa na kuhakikishia tena, nitafanya kazi vile inavyotakiwa na nitajituma vile inavyotakiwa, na nakuhakikishia mambo utakavyoyaacha ndivyo utakavyoyakuta. Tena inawezekana ikawa na zaidi. Mimi ninachofurahi ni kwamba angalau unaenda nyumbani, unaenda kumjulia hali mama yetu, na utakuja hata na habari ambazo kidogo zinazoleta matumaini, dada yangu. Sawa basi, mimi nimekuelewa, tena nimekuelewa vizuri kabisa. Basi mi naona kila mtu akalale ili tuweze kujipanga kwa kesho.
Peter, nimeshakwambia mimi sina mahusiano yote na wewe. Na wewe huwezi kuja hapa kama mume wangu. Unapokuwa unakuja sio kwa sababu umenipangishia Unaweza kuamua kuja muda wowote. Usiku wa manane unakuja kwangu kufanya nini? Mimi ni mke wako? Mimi sio mke wako. Ulishanipatia ujauzito, unalea mimba yako. Mimi sina shaka kabisa katika hilo, lakini tafadhali, mimi sijakuita uweze kuja hapa, ama sijakuruhusu uweze kuja hapa kila wakati ambao unataka wewe kuja,
Naelewa makubaliano yetu Irene, lakini unajua ni nini ambacho kimetokea huko nyumbani kwangu? Kwa nini unakaa hapa kunilaumu usiniulize kilichotokea? Jana usiku kidogo nife, Rashida kidogo aninyonge. Na unajua ni kwa sababu ya nani? Ni kwa sababu yako wewe nilikupatia ujauzito. Eh? Ujauzito wako wewe unataka kuniua mimi? Irene, ningeenda wapi? Ulitaka nikapange hoteli kwamba naenda kulala hotelini? Ama ningefanya nini? Sina imani nikilala nyumbani kwangu. Na ndio maana nilikuja hapa ili niweze kulala alafu kesho niondoke.
kwa sababu hili tatizo lilitengeneza mwenyewe. Utatafuta namna gani ya kuongea na mke wako? Mimi sidhani kama naweza kukuua. Unafikiri yeye haogopi gereza? Nenda kaongee na mke wako, mwelezee, mwambie kwamba mimi sio mke wako. Kuwa na mtoto na wewe hakumaanishi kwamba mimi ni mke wako. Mimi sio mke wako. Tafadhali sana. Mimi umenipatia ujauzito, nimekubali kwamba wewe unaulea ujauzito, wewe ni baba wa mtoto, lakini haimaanishi kwamba wewe unaweza kuja hapa muda na wakati wowote.
Hivi kwa nini unapenda kunihukumu kwa makosa ambayo tayari nilishayatenda? Kwa nini unapenda kunihukumu? Ndiyo, naelewa kwamba nilifanya makosa. Naelewa kwamba sikutakiwa kufanya hivyo nilivyofanya. Naelewa kwamba jambo nililolifanya ni jambo baya sana, lakini isiwe sababu ya kunikumbusha kila wakati na kunionyesha namna gani ambavyo nilivyokuwa mbaya. Tafadhali naomba uweze kunifikiria katika hilo. Hata mimi pia ni binadamu. Unapomsamehe mtu, samehe na kusahau, lakini sio unakumbuka kila wakati. Kiukweli inakuwa haipendezi, haileti picha nzuri. Tafadhali.
Nilishakusamehe kitambo. Wewe unaweza kukaa mbali kule na mimi nikakaa hapa. Wewe unaweza kuamua vile unavyoamua, lakini mimi nimeshakusamehe wewe kitambo. Mimi sitaki, nisichotaka ni wewe kuja hapa. Wewe sio mume wangu. Kunibebesha mimba haimaanishi wewe ni mume wangu, unaweza kuja wakati wote hapa. Nipigie kwanza simu. Ni hayo tu.
Bado kidogo nitaendesha gari nakwambia hapa. Nitakuja kukupatia lifti na wewe umekaa hapa hapa. Unajua ni nini? Yaani mimi nabebwa kama mtukufu. Hapa tunapozungumza, yani mimi naweza nikapanga, nikafanya vitu vyovyote, nikatembea vile ninavyotaka. Nikakwambia hata ulale chini nikakanyaga juu ya hiyo mgongo wako. Kwa sababu hapa ni nyumbani kwa mtoto wangu. Na kama ni nyumbani kwa mtoto wangu, maanake nyumbani kwa mtoto wangu ni nyumbani kwangu. Sijui unanielewa? Nadhani kwamba tumeelewana hapo. Umesikia wewe? Yaani nikajua wewe mzee unakuja na kitu cha maana. Yaani umekuja hapa unajisifia nyumbani kwa mtoto wako. Huyo mtoto wako wakati akiwa anatafuta, wewe ulikuwepo wapi? Ulikuwepo unahangaika hangaika ama unafanya nini? Ulikuwepo unakata kiuno mziki. Sasa wewe una tofauti gani na mimi? Tofauti yako ni kwamba wewe unalishwa bure. Umekaa umekuja umekaa, yani uko ndee unalishwa bure. Lakini mimi nalishwa kwa kupambana, kwa kuwa hata mlinzi ni kazi naifanya. Unaona jinsi ambavyo inavyokuwa. Kwa hiyo bwana, hebu fikiria. Hivi unafikiri sijui ako kawivu ambapo uko nako? Yaani unatamani kama ungekuwa katika nafasi kama ya kwangu. Uanze kutunzwa kama mimi. Uanze kumwagiwa maziwa kama ninavyomwagiwa mimi. Uanze kulishwa vizuri kwa sababu unaonekana hata chakula unachopewa ni kama chakula cha mifugo. Mimi nakula vizuri bwana. Sasa utanitishia kitu gani? Ni mtoto wangu, mtoto wetu. Hukuwa na mtoto ambaye angeweza kukusaidia. Hukuwa na mtoto ambaye angeweza kukufanyia maisha. Ndio maana wakati wote una hasira. Unatafuta mtu wa kumpunguzia zile hasira zako za moyoni. Lakini mimi sio ambaye niliyesababisha maisha yako yakawa magumu. Yaani mimi niseme wewe mzee. Yaani ningekuwa ni wewe, ningekuwa nateremka na machozi. Shukuru hata huyo Frank ameweza kukustiri. Unaonekana una hali ngumu sana ya maisha wewe. Na ndio maana umekimbilia huku mjini. Yaani shukuru Mungu. Huyo Frank tena unaweza kukuta wewe ni mjomba wa mbali sana. Lakini sasa Frank atafanyaje? Ni mtu mwenye roho nzuri. Ameamua kukusaidia. Wacha jeuri wewe. Yaani shukuru. Tena shukuru. Ningekuwa ni wewe ningekuwa naanguka hapo chini na kumpigia magoti kila wakati. Wacha kunipotezea muda wangu mimi wewe. Muda gani uliokuwa nao wewe? Ni muda gani ambao uko nao wewe? Yaani nilikaa nikapika, nikawa nakusubiri, lakini sijakuona popote pale. Ulienda wapi jamani mwanangu? Mbona ukuniaga unapoelekea?
Mbona ukuniaga? Uliondoka tu kinyemela. Uliniambia nikupe nguo, nikakupatia nguo. Nikaenda kufanya kazi. Nilipogeuka hivi sikukuona sehemu yoyote. Nikaanza kupata wasiwasi. Nikajua hata ni kitu kimekupata. Wakati mwingine usifanye hivyo, unanifanya moyo wangu unakuwa unalipuka. Nashindwa kujua huyu mtu kwa kweli yuko wapi.
Oh, mama mzee, nilijua nikikuaga we utanipotezea muda. Kama ulipika mchakula, nitakula. Si unaona mapambo niliyojipamba leo? Na hiki kinguo ulichonipatia kwa kweli kilinipendeza. Nilienda mama mzee, bado kidogo utapiga vigelegele. Alililili. Nimepata hilo ni mwanaume, ni lizuri. Ni mwanaume ambalo linataka sasa kunioa. Na huyo mwanaume ni mweupe. Yaani mweupe. Na mimi si mweusi. Tutaendana vizuri. Ndio maana nikaondoka hapa na kiwewe.
Hapo kweli mwanangu nimefurahi. Unataka kuniletea mkwe. Ona wewe ulivyokuwa mrembo jamani. Ni huyo mkwe na aje sasa hivi. Binti yangu mzuri, nitakuozesha vizuri, nitakufanyia sherehe kubwa ambayo hakuna mtu ambaye amewahi kuiona hapa. Nitajitahidi kuweza kukutunza vizuri na kukupatia vitu vingi ambavyo vitakusaidia katika maisha yako, lakini nitakuwa na sononeko, sononeko kubwa.
Sononeko tena? Sasa sononeko la nini mama mzee? Jamani, mtu anakwenda kuolewa unatakiwa upige vigelegele. Si amepata familia yake. Unajua mama mzee, mwanzoni mimi nilikuwa sijajua kama mimi ni mzuri namna hii. Mimi ni mrembo bwana. Yaani nikijiangalia hivi najiona kama vile malkia. Mama mzee, najiona kama vile haijawahi kutokea mtu mwingine mzuri zaidi ya kwangu mimi. Yaani mama mzee, jinsi ambavyo ninavyovutia. Hey, jamani.
We mwanamke, hebu njoo huku ndani tulale. Wewe unanikimbia, na ndio maana mimi Faridi natoka huko nje nikawaone wanawake wengine. Umezeeka, hutaki kunisikia. Njoo chumbani tulale. Unakaa hapo unafanya nini sasa hivi usiku? Watu wanasema wewe ni mwanga. Faridi, hebu ulale, wacha kunisumbua. Yaani umeshakuja umekunywa pombe zako na bado tena unanisumbua. Jamani Faridi, ni lini mimi nitapumzika kutokana na haya mateso ninayopitia? Ni lini nitasema sasa imetosha? Yaani unakuja badala ya kulala unaanza kweli kunisumbua, unaanza kunipigia kelele. Kwani mimi ndo niliyekupa pombe? Hao wanaokupa pombe sijui hata ni watu wa aina gani. Yaani walaaniwe, walaaniwe kila wakati, kwa sababu wanakuharibu Faridi. Yaani we mwanamke wewe bwana, wananiharibu na nini? Wananiharibu, wananitengeneza. Mimi ni tajiri, unateseka na nini? Kila wakati umepinda sura, kila wakati umeweka nywele za minyoosho. Na waangalia huyu mwanamke tokea nimemuoa ana nywele hizo hizo tu, hata abadiliki, amekunja sura tu, amenizalia watoto wenyewe. Wao wenyewe utasema wana makasiriko. Hebu tuheshimiane Faridi, hebu tuheshimiane. Mimi nina watoto wazuri, watoto wa kupendeza, hakuna mfano wa watoto wangu. Usije ukaanza kufanya kama vile mimi nina watoto wa ajabu. Hao watoto ndio wanaokupatia chakula. Hao watoto ndio wanaokupa jeuri wewe ya kwenda kunywa hizo pombe. Tena nitawapigia simu na kuambia waache, kwa sababu huku unakoelekea hizo pombe zitakuua Faridi, na tutakuzika. Shauri lako wewe, kunja mashavu, mashavu yatapinda, utakufa na kuniacha na pombe zangu. We mwanamke wewe, kidume cha familia. Baba, umeamua kwenda kuniletea msukule, umeamua kwenda kuniletea msukule. Sasa hivi nikuulize wewe Anan, yule ni nani umemleta? Ni nani yule umemleta? Amekuja hapa anatembea, anaangalia kila mahali, eti ni mchumba wa Anan. Hivyo ndivyo ambavyo wachumba waga wanaendaga kutambulishwa mahali. Mwanamke amenyoa upara, hatujui yuko ni alifiwa, hatujui amepata masaibu gani, ni upara unametameta tu. Hivi wewe Anan, una akili timamu kichwani mwako? Unajua mama, mimi sikuelewi. Mwanamke wa kwanza aliyekuja hapa nyumbani ulilazimisha wewe aweze kuja na uliweza kuishi naye, lakini huyu ambaye mimi nimempenda kutoka ndani ya moyo wangu Nimemleta kwa sababu nampenda, nataka kuanzisha naye familia. Unataka kumfukuza kwa sababu gani? Unasahau kwamba hii nyumba ni ya baba yangu. Mtu yoyote ambaye anaweza kumleta anaweza kukaa hapa nyumbani, kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume na mimi ndo ambaye nakutunza. Maana yake nitakapopata mwanamke mzuri atakutunza na wewe huko unakoelekea ni kwenye uzee. Utakapopata mwanamke mzuri ukaenda kuniletea mwanamke wa namna ile, yule ni mwanamke kweli wa kwenda kuniletea? Anan, hivi unafikiria kweli vitu unavyovizungumza katika kichwa chako? Yule mwanamke umemwangalia vizuri? Mwanamke gani yuko vile? Mwanamke yani anakuja mwenyewe, amekuja kujitambulisha. Sasa ndivyo tunavyoendaga kujitambulisha, hata kama ndio unampenda mtu, lakini mwanamke hata aibu haoni. Mwanamke anatoa hayo macho yake kama samaki, anatoa macho kama samaki. Mama, huyo ndo mwanamke ambaye mimi nimempenda kwa moyo wangu wote. Nimempenda yule mwanamke, namjali, na kiukweli natarajia siku za mbeleni aje awe mke wangu. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kumpokea tu. Mimi mwanao nimekuwa mtu mzima, umekuwa ukinipigia kelele siku zote, hana ni sijui lini utakuwa mkubwa, ana ni sijui lini utakuwa hivi, ana sasa hivi nimeamua kutulia, na yule ndo mwanamke ambaye nimeamua kutulia naye. Sijui kama mama unanielewa. Najionea maajabu, najionea maajabu, maajabu ya dunia. Yaani ukaacha mwanamke mzuri. Yule mwanamke aliyekuja wa kwanza alikuwa ni mzuri, alikuwa ni mwanamke angalau ana familia. Huyu tunajua alikotokea. Msichana hata sijawahi kumwona. Ana, niambie kwamba unatania. Nenda kalale, kesho asubuhi utanieleza vizuri.
Yaani Idaya, huwezi kuamini nilichokifanya. Sielewi hata nilifanya nini. Rafiki yangu hapa ninapokuambia, huyo Peter jana hajarudi. Yaani tokea alipoondoka ile asubuhi tulivyokuwa tumezungumza, na nikamwambia mimi, nikamwomba msamaha kwamba sitofanya tena, kwa sababu nilishindwa kuvumilia. Kiukweli nilikuwa nataka nimfanyie kitu kibaya, nilitaka nimnyonge, nilitaka nimuondoe katika hii dunia, lakini nimekuja kugundua kwamba ilikuwa ni ujinga.
Hivi ulienda kulifanya tena lile baada ya kukuzuia kote kule? Unajua Rashida, wewe ndio uliyemfanya mume wako akaondoka nyumbani. Unawezaje kumfanyia kitu cha namna hiyo? Wewe hata ingekuwa ni wewe, ungejiona uko sehemu ambayo ina amani kweli? Ungejiona uko sehemu nzuri? Sio kitu kizuri hata kidogo, na haikupaswa kuwa namna hiyo hata dakika moja. Kitu kingine ambacho ungetakiwa kukifanya ni kwamba ungeomba hasira zako ziweze kushuka. Sasa umefanya hivyo, umefanya nini?
Idaya, usinilaumu, hata ungekuwa ni wewe. Namna ambavyo nilivyokuwa namwangalia ndivyo hasira ilivyokuwa inazidi. Ataenda wapi sasa? Zaidi ya kwa ule mwanamke, atakuwa kwa ule mwanamke. Na kiukweli, yani sielewi ni nini ambacho naweza kukifanya. Nimeshamwambia Peter, nimezungumza naye kwamba mimi siwezi kufanya kitu chochote kibaya, lakini sijui kwa nini anielewi. Kiukweli hapa nilipo, nipo katika wakati mgumu na siko tayari kuweza kumpoteza huyu Peter kwa sasa hivi. Unajua hali yangu.
Kwa sababu makosa uliyofanya mwenyewe. Najua kabisa leo Peter ataenda kazini. Naenda kamuone kazini kwake. Naenda kazungumze naye. Kwa sababu kwa kweli hata mimi mwenyewe ningekuwa ni binadamu tu wa kawaida, ningeogopa. Unalalaje na mtu anataka kukuua? Huoni hiyo ni changamoto? Huoni hiyo ni hatari? Huoni kama iko kitu ambacho ulichotaka kukifanya sio kitu kizuri? Yaani mimi mwenyewe kwa kweli sikushauri rafiki yangu. Ulichokifanya ni kibaya.
Naona mwenyewe unafurahia hali ya hewa ambayo tumekutengenezea sisi, alafu unatuletea jeuri. Yaani wewe si ya wewe. Yaani sijui ni mtu wa namna gani. Umetoka huko maporini, umekuja mjini tumekusafisha. Tunakuheshimu kwa sababu ya Ryan pamoja na Robert. Unapoheshimika, heshimu na wengine. Sio unafanya viroja vyako tu vya ajabu. Unajua nguvu niliyokuwa nayo, naweza nikakuondoa katika hii nyumba. Nimeshakwambia sitaki kusikia ukiwa unagombana na mtu ama unamnyanyasa mtu.
Hivi wewe una matatizo gani lakini? Nimekaa nimetulia. Umeona haitoshi, umekuja kunifuata. Nimekaa nimenyamaza. Umeona haitoshi. Umekuja kunifuata ili mradi tu unichokoze. Nimeshakuachia. Najua mali ni za kwako wewe na kaka yako. Unaweza kufanya chochote unachokitaka. Mimi ni kama panya tu. Hata hao watoto sikuwazaa. Nilifungashiwa kwenye mfuko, nikaja nao kwa kaka yako. Wewe siku utakapopata watoto wako, Utajua namna gani ya kuweza kuwalinda.
Sio umekaa kama ombaomba wa stendi. Umekaa kama ombaomba wa stendi. Yaani the way ambavyo umekaa, siwezi kusema. Kama tungekuwa tunakuja hapa tunaishi kwa amani, unatupokea vizuri, tunakaa vizuri, tunazungumza vizuri, tusingefika huko tulikofika. Lakini wewe kila anayekuja, wewe kwako ni mbaya, ni mbaya, hutaki kumuona. Na ni kwa sababu gani? Ya tumbo lako. Unajali tumbo kuliko kitu kingine chochote. Unaanza kuwaza mali ambazo hata hujui zimeanzia wapi. Ha? Huoni hiyo ni ajabu sana?
Hebu sikiliza nikwambie wewe, wacha kunipandishia sauti. Unanisikia vizuri? Tafadhali usije ukanifanya mimi kama mwenda wazimu. Umesikia? Na akili zangu najua mchezo mnaocheza, najua mnataka kunitoa kwa Frenki, lakini siwezi kuruhusu kuondoka kwa Frenki katika umri kama huu. Siwezi kuwa msimbe kama wewe. Unaweza kuwa na mali, unaweza kuwa na kila kitu, lakini mimi nina mali za Frenki. Usisahau hilo, ni mke wake.
Mali za Frank unaweza kuwa nazo kama utaweza kuwa nazo kweli. Umekaa kama kibuyu ambacho kinasubiri kitikiswe ndipo maziwa yaweze kutolewa. Wewe, muda wote uliokaa hapa ungesha hatajifunza mambo mawili matatu. Wewe sio mwanamke mjanja. Jifunze mambo mawili matatu ambayo yangekusaidia, ungeweza kuzalisha hata kitu chochote. Umekaa tu nyumbani ndee, una enjoy mali za watu alafu unapiga kelele. Unajipya wewe.
Kiukweli mpenzi wangu, jitahidi unywe dawa. Hiyo homa isije ikakupeleka zaidi, kwa sababu ikikupeleka zaidi, sasa sijui masomo itakuwaje, na unajua kwamba unakaribia mtihani. Najua sitokuwepo hapo kwa ajili ya kusisitizia, lakini nitajitahidi kuweza kukusisitiza, si ndio? Usiogope kunywa dawa, kunywa dawa ili uweze kupona haraka. Sindano umekataa, umesema unaogopa. Haya, dawa jitahidi kumeza na unywe maji ya kutosha. Sawa daktari wangu, nimekuelewa. Nitakunywa maji ya kutosha, hata kama ni ndoo nzima utataka ninywe, nitakunywa. Nimekuelewa Robert, mimi sio mvivu wa dawa, lakini hapo kwenye sindano kwa kweli, mi naogopa sindano. Naogopa sindano kuliko kitu kingine chochote, yaani kitu ambacho kinaenda kutoboa mwili wangu. Kwa kweli, kwa nini nisiogope? Kwa nini nisiogope? Mashaka, naogopa kwa kweli mpenzi. Sindano sio mbaya. Sindano ni kitu tu cha kawaida Ana. Sindano inasaidia, unapona kwa haraka, kwa sababu dawa ambayo ningekuchoma ingeingia moja kwa moja kwenye damu na ingesaidia kuweza kutibu kwa haraka. Sisemi kwamba vidonge havitibu, vinatibu, lakini kwa utaratibu kuliko sindano. Tatizo lako tu wewe ni uoga. Uoga ndo ambao umekutawala. Lakini sawa, haina shida. Zingatia hizo dawa, tena uzingatie kwa makini. Sawa daktari wangu, hakuna ubaya kabisa katika hilo. Nitajitahidi kufanya vile inavyotakiwa. Na pia usijali, dawa nitameza, nitamaliza kwa wakati. Umesahau kitu kimoja, kula vizuri, nitakula vizuri. Maanake nakujua daktari wangu kwa kusisitiza mambo hayo sio mchezo. Alafu siumwi hivyo, si unaona namna ambavyo nimechangamka? Yaani nimechangamka kushinda hata wewe. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa tu vizuri, nitatibika vizuri, nitaendelea vizuri. Sawa basi Lazizi, twende nimtafute mtu aweze kukupeleka nyumbani, kwa sababu nina operation nyingine theater inabidi nikaifanye. Kwa hiyo mtu atakupeleka nyumbani, alafu tutaongea nikimaliza kazi. Sawa basi, hakuna shida. Mimi nikutakie kazi njema, lakini pia huna haja kujisumbua. Hapana, ni lazima nifanye mkakati uweze kufika nyumbani.